Vijembe na kejeli ni jambo la kawaida sana baina ya wanawake wawili wanaomhitaji mwanaume mmoja. Kwa Tanzania sasa hivi stori kubwa kabisa ambayo inaongelewa ni kuhusiana na Rayvanny, Paula pamoja na Fayvanny. Jana tumepata taarifa kwamba Fayvanny amerudiana na Rayvanny. Hivyo sasa hivi kuna vitu ambavyo Fayvanny ameanza kuvifanya, kiukweli kabisa inaonekana ni kama vijembe ambavyo anarusha kwa Paula. Of course ni kurudishe nyuma kidogo mwanzoni pale ambapo mahusiano ya Rayvanny yalipoanza na Paula, inasemekana kwamba Fayvanny alikuwa kwenye hali mbaya sana hadi mwili wake ulipungua, hadi akaacha kabisa kuingia Instagram. Kutokana na kuogopa kuingia Instagram, anaweza kukutana na picha, anaweza kukutana na video mbalimbali ambazo zinamuonesha Paula pamoja na Rayvanny wa kila good time pamoja. Hii ilimfanya Fayvanny apotee kabisa Instagram. Baadaye alipozoea ndio akaanza kurudi tena Instagram, lakini inasemekana mwanadada huyu aliteseka sana kuona Rayvanny ana move on, kuona Rayvanny anaonesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mwanadada Paula. Lakini ikasemekana pia mwanadada huyu huyu Fayma alichukua hatua nyingine kabisa ambayo alikuwa anamtuma bodaboda kwa ajili ya kumfuatilia pale ambapo Rayvanny alipokuwa anaishi na Paula. Of course kuna apartment ambazo Paula alikuwa anaishi na Rayvanny. Basi Fayma inasemekana kwamba alikuwa anamtuma bodaboda ili aweze kuchunguza kiundani zaidi. Hii yote ni wivu wa mapenzi ambao alikuwa anaupata baada ya kumwona Rayvanny ame move on na yupo katika mahusiano ya kimapenzi mazito kabisa na Paula. Sasa leo hii inasemekana kwamba Rayvanny amerudiana na Fayvanny. Hivyo kuna vijembe ambavyo Fayvanny amevianza na hivi vijembe anamrushia mwanadada Paula. Si Fayma peke yake, Watanzania pamoja na watu mbalimbali leo hii wamemwandama kwelikweli Paula. Watu wengi wanatupa na kumtumia maneno ya ajabu kabisa Paula kutokana na ishu nzima ya kuachwa au kuachika na Rayvanny. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Fayma ambao umekuwa ukitembelewa sana siku ya leo, watu wanahitaji kujua au kufahamu ni nini ambacho Fayma atakiposti siku ya leo. Leo hii ameposti picha yake nzuri kabisa akiwa amevalia vazi la pinki la mazoezi na pale juu ameandika, jamani, hii juisi ya nani? Hilo ndio neno ambalo mwanadada Fayma ameandika, lakini watu ambalo jinsi ambavyo watu wametafsiri, watu wanahisi kwamba hili ni jungu moja kwa moja ambalo Fayma analirusha kwa Paula. Amesema hii ni juisi ya nani, kwamba yeye ni mzuri, yeye ni mtamu kama juisi. Hivyo basi anauliza watu, unahisi hii juisi ya nani? Kwamba unahisi yeye ni mali ya nani? Moja kwa moja tunajua kwamba sasa hivi Fayma ni mali ya Rayvanny, kwamba amerudi kwa Rayvanny. Hivyo amerudi kwa furaha sana, na hivi ndivyo ambavyo ameanza majungu pamoja na kejeli mbalimbali ambazo anazirusha moja kwa moja kwa mwanadada Paula. Of course kuna baadhi ya watu wanaunga mkono, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kweli kabisa huyu dada alipitia mateso, alipitia machungu makali sana, kwa sababu imagine mtu alibadili hadi dini ili tu aweze kuwa na Rayvanny, lakini baadaye Rayvanny akamwacha akaenda kwa Paula. Sasa watu wanasema sasa hivi huyu dada anastahili kufanya chochote anachohitaji, kutupia majungu kejeli zozote ambazo anahitaji, kwa sababu alipitia shida pamoja na mateso kweli kweli. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hapana, Fayma usiwe mtu wa kejeli, usiwe mtu wa majungu, kwa sababu haujui kesho yako ipoje, na wanaume mara nyingi sana hawatabiliki. Hivyo leo hii unaweza ukajitapa na ukatamba kwamba umerudiana na Rayvanny, lakini siku mbili tatu tukamwona Rayvanny tena amerudi kwa Paula. Hivi ndivyo wanaume walivyo, hivi ndivyo wanaume tulivyo. Hivyo basi watu wanasema kwamba tafadhali Fayma usijitape, tafadhali Fayma usijitape, zidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukutunzia Rayvanny, aweze kuwa kwako milele. Lakini usiwe ni mtu wa maneno ya kejeli, usiwe ni mtu wa maneno ya majungu ambayo hayo yote unamtumia Paula huko Uturuki. Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, lakini watu wamemuomba na kumsihi sana Paula Asiweze kuchanganyikiwa na taarifa zinazoendelea huku Tanzania, kwa sababu kule ameenda Uturuki kwa ajili ya masomo, hivyo itabidi a concentrate na aweze kufocus kwenye masomo na ashike masomo tu. Yeye muda wake ukifika kupata mwanaume ambaye yuko sahihi kabisa katika maisha yake utafika, na aache kabisa na kumpotezea kabisa Rayvanny. Yani aache kumwaza Rayvanny na aanze kumpotezea taratibu kabisa Rayvanny. Hii ndio story kubwa kabisa ambayo inaongelewa mpaka muda huu moja kwa moja kupitia Instagram. Basi hapo chini ni kuombe sana uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima. Toa ushauri kwa Fayma, toa ushauri kwa Paula, lakini pia wewe pia unahisi ungemshauri nini Rayvanny? Hapo chini naomba nikutane na comment zote hapo chini. Naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema.